J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo duniani, unaweza karibisha kwenye kipindi bora kabisa cha magazeti asubuhi ya leo. Kama ambavyo tunafahamu, leo ni Alhamisi ya tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Mimi naitwa Clinton Keyboard and Sabro Machine Ball Computer, niko hapa kuweza kuletea kipindi bora kabisa. Lakini nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel, hoteli ya kisasa zaidi ambayo inapatikana maeneo ya Idodoma, maeneo ya kisasa. Ukifika tu pale unakwenda kuweza kupata huduma kemkem. Nitakupa vyema zaidi habari zao. Sasa hii leo tarehe 9 ya mwezi wa kwanza, kuna vichwa vingi vya magazeti ambavyo vimeweza kuandikwa siku ya leo. Tukianza na gazeti la Mwanasports, kata kiu ya michezo na burudani, limeweza kuandika kocha Simba tatizo awa Fadlu aliamsha mapema kwa masaa wa Simba Sports Club. Lakini pia gazeti la Mwanasports wakionyesha msimamo wa kundi A kombe la shirikisho, anaongoza Constantine michezo minne akiwa ana alama 9. Simba Sports Club nafasi ya pili michezo minne alama 9. Nafasi ya tatu Bravos michezo minne alama 6, na nafasi ya mwisho ambayo anaburuza mkia ni CS Sfaxien wakiwa na michezo minne hawana alama yoyote. Lakini pia ratiba Jumapili Januari 12, Bravos dhidi ya Simba katika uwanja Estadio D11 Novemba, ndio uwanja ambao Simba atakwenda kuweza kumenyana na Bravos. Habari ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanasports. Lakini pia kuna gazeti Mwanasports imeendelea kuweza kuandika Chama karudi, Lamovic aamsha dude kambini, Shungu avujisha faili la winga mpya wa Young Africans. Ndio gazeti la Mwanasports imeweza kuandika hivyo. Mapinduzi leo Kilimanjaro Star dhidi ya Burkina Faso majira ya saa 1 kamili za usiku katika uwanja wa Gombani pale visiwani Zanzibar. Lakini pia gazeti la Mwanasports imeweza kuandika mastaa wote Man U kuuzwa. Manchester United inaripotiwa sasa imefungua milango kwa wachezaji kuweza kuondoka ndani ya Man United kwa pesa ambazo wanazihitaji. Elon Musk kuinunua Liverpool, ndio gazeti la Mwanasports imeweza kuandika hivyo, habari za kimataifa. Lakini pia Caravans Aga Khan zafunika Super League, ukurasa wa 12 wa gazeti la Mwanasports. Lakini tukihamia katika gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo, Maino kwenye rada ya Chelsea ukurasa wa 21. Lakini Simba ni safari ya kufunga hesabu, Fadlu afunguka ubora wa Mpanzu hautamatiki baada ya mechi ya mwisho. Ndio gazeti la Nipashe limeweza kuandika hivyo. Max out Young Africans ikiwafuata Al Hilal Mauritania, ndio gazeti la Nipashe limeweza kuandika hivyo. Lakini pia na gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa michezo Alhamisi 9 Januari 2025 limeandika timu 4 zangolewa mtaa kwa mtaa Mapinduzi Cup, ukurasa wa 22 wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini pia tutaendelea kuwajengea mazingira mazuri wanamichezo, Dr. Mwinyi ameweza kuzungumza hivyo. Simba kutoa surprise Januari 12, watatu Yanga kuikosa Al Hilal. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa michezo limeweza kuandika hivyo siku ya leo. Gazeti la Raia Mzalendo ukurasa wa michezo limeandika Simba yaifata Bravos ikitafuta sare tu na kufuzu kwenda hatua robo finali. Ibenge aonya mabeki kwa Mzize Yanga ikipaa. Ibenge aonya mabeki kwa Mzize Yanga ikipaa.
Mshindi Vunja Bei Cup Iringa kuondoka na milioni 10. Gazeti la Raia Mzalendo ukurasa wa michezo limeweza kuandika hivyo katika siku ya leo. Lakini pia Alikiba alamba tuzo Nigeria. Hizi ni habari za burudani. Lakini pia tuna gazeti la Wamachinga Sports imeandika kocha Simba akili Angola ikiwafuata Bravos. Yao Kouassi akubali mziki wa kibwana, Alikiba akabidhiwa tuzo Nigeria. Gazeti la Wamachinga Sports leo limeweza kuandika hivyo. Gazeti la Tanzania Leo ukurasa wa michezo limeweza kuandika nyota watatu Yanga kuikosa Al Hilal, Max Nzengeli Mpia, Yao Kouassi pamoja na Azizi Andambwile. Simba Sports Club yapania kumaliza kinara wa kundi A kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini ndani bingwa chani kutamba na bilioni 8.6, Percy Tau aachana na Al Ahly. Percy Tau aachana na Al Ahly. Maino agomea mkataba mpya Man United. Gazeti la Tanzania Leo limeweza kuandika hivyo. Ndivyo vichwa mbalimbali vya magazeti siku ya leo. Lakini pia mastaa Yanga waahidiwa donge nono, CAF yaongeza mzuka CHAN, lakini pia Yanga yakwea pipa kuwafuata Al Hilal. Kocha apiga hesabu kali zaidi, yasema mpaka kieleweke, Mzize ang'ara kafu. Hivi ndio vichwa mbalimbali vya magazeti ya michezo asubuhi ya leo. Mimi naitwa Clinton F. Makiboden Sabro Machine Ball Computer, niweza kuletea kipindi bora kabisa cha meza ya magazeti. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Brown Hotel, hoteli ya kisasa zaidi ambayo inapatikana Idodoma. Kama umefika Idodoma, makao makuu mwa nchi ya Tanzania, ukishafika kwenye kituo cha mabasi, kama unakwenda City Center, ukipanda daladala au bajaji waambiwa kushushe kituo cha Martin Luther, au umetoka City Center unaenda kwenye kituo cha mabasi cha Dodoma, waambiwa kushushe Martin Luther. Ukisha kwenda kushuka, unakwenda kuweza kupanda bodaboda kwa gharama ya shilingi 1000 tu za Kitanzania mpaka Brand Hotel. Ukifika Brand Hotel, kuna huduma kemkem ambazo zinapatikana, lakini ofa babu kubwa hivi sasa, mwanzo mwa mwaka unakwenda kuweza kupata free wifi kwa wale ambao wanapenda kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wanakwenda kuweza kupata free breakfast kwa wale wenzangu na mimi ambao wanapenda kula, lakini pia kwa wale ambao wanapenda kuweza kuogelea, free swimming pool ndani ya Brand Hotel. Ukifika pale, chumba chako kimoja ambacho ni kizuri kinaitwa Executive Suites kwa ajili ya kwenda kupumzika na kwenda kuweza kuenjoy ndani ya Brand Hotel. Lakini pia wana kumbi za mikutano kama unakwenda kwenye ishu ya mikutano ya kisiasa, ya kibiashara au ya kielimu. Ukifika pale kuna room maalum kabisa kwa ajili ya mikutano. Kwa hiyo ni wewe tu huduma gani ambayo unakwenda kuweza kuhitaji kwa gharama nafuu sana ndani ya Brand Hotel. Tembelea katika ukurasa wa Instagram @brand_hotel_ itakuwa ni vyema zaidi. Mimi nikushukuru sana, endelea kuweza kutazama kipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Enjoy. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu Ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.